Odi odi odi. Shemeji, habari?
Salama, karibu.
Asante. Huyu bwana nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Ametoka. Sasa ninachokiomba kuanzia sasa naomba muhame. Nimeshapata wapangaji wengine. Usiku huu wa leo. Kesho asubuhi naleta wapangaji wengine. Naomba muhame kwenye nyumba yangu. Sijui umenielewa?
Shem, tutaenda wapi ghafla ghafla hivi? Mume wangu kuna hela anaifuatilia, akiipata atakulipa.
Mtajua wapi pa kwenda kwa sababu huu ni mwaka wa pili. Hajanilipa pesa yangu. Sijui umenielewa vizuri? Sasa hivi anaponiona ananikimbia, ananikwepa. Tumekuwa maadui na tulikuwa marafiki wakubwa sana.
Shem, naomba tuvumilie.
Hakuna.
Kweli nakuomba sana.
Nimevumilia kwa muda mrefu, miaka miwili sasa. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu naomba muhame. Nimejenga hii nyumba inisaidie. Atakaporudi umpe haya maagizo, naomba muhame.
Sawa.
Ni kweli kama anavyosema hivyo, yeye anadai sijui laki, sio 200,000. Hela anayodai ni 110,000. Lakini hawezi kuja kusema kwamba eti mtu bwana mimi namkimbia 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 wapi? Mimi sijamkimbia. Mimi wakati mwingine naepusha matatizo. Hivi kweli mke wangu wewe, mtu unajua kabisa mtu anakudai. Unamuona yuko sehemu pale na huna chochote mfukoni, umfuate tu moja kwa moja tu kazungumza naye kwa jamani. Sasa yeye ndo anahisi mimi namkimbia, lakini mimi simkimbii. Kwa nini nimkimbia wakati mtu ananidai na anatakiwa mimi nimlipe? Na mimi yule ni rafiki yangu wa siku nyingi na tunaelewana. Sema tu mwenyewe ana mahasira yake, labda hana hela sasa hivi, labda mambo mengine ya watoto shuleni, labda ada. Lakini mimi nitamlipa hela yake. Anadai 110,000, sio 200,000 kama anavyosema yeye mke wangu. Kwa hiyo nyinyi mmefikia wapi? Yaani mwisho wa siku amesemaje? Ameamuaje kama yeye?
Alidai kwamba tuondoke usiku huu. Nikamuomba kwa sababu ya mazingira ya mtoto na hapa ndani palivyo mpaka asubuhi, kwamba yeye anadai ameshapata mtu wa kuingia hapa ndani.
Hiyo anasema tu mambo yake bwana. Baba kakuona wewe ndio maana anaongea hivyo kunitia mimi aibu, lakini haiwezekani hicho kitu. Haiwezekani tukahama tu ghafla ghafla hivyo mke wangu. Hata mimi leo niseme nikatae kuhama hapa. Nadaiwa kodi, sawa, nikatae kuhama hapa. Nikikataa kuhama hapa ina maana lazima atatoa notice ya miezi mitatu. Sitakaa bure. Sasa ina faida gani?
Anasema deni la muda mrefu.
Ni sawa deni la muda mrefu kwa sababu sina pesa. Yule mimi ni rafiki yangu. Kwa mimi nitazungumza naye tu. Ansi bana akishakuwa hana hela, ana hasira sana. Yaani ana hasira akishakosa hela tu, ana hasira sana. Yaani yule bibi yake anampenda sana bibi yake. Kwa hiyo akiona bibi yake kakosa hela, yaani lazima apambane apate hela kwa ajili ya bibi yake. Na ndio maana unaona akaja furu furu, lakini yule mimi nikikutana naye haongei chochote. Ataniambia basi hivi endelea kukaa. Jamani, mimi nitazungumza naye mwenyewe asubuhi, mambo kila kitu atakaa sawa. Nachoka mimi mama.
Maisha yanipiga chini, kwangu giza limetanda tu, yani kila siku mimi nachoki.
Bosi, jamaa anatafuta kazi hapa.
Yes. Ah, karibu. Aje, karibu nimuone.
Sasa hizi brother.
Safi bwana.
Salama?
Salama bwana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Bana mimi natokea kijiji cha pili hapa.
Sawa sawa.
Huyu jamaa ni jirani yangu nakaa naye pale.
Sawa sawa.
Huwa tunapambana pambana katika mihangaiko mihangaiko ya hapa na pale ya kutafuta riziki.
Okay, okay.
Bwana. Kwa bwana mimi brother nimekuja natafuta kazi.
Unatafuta kazi wewe fundi?
Kazi za ufundi mimi siwezi, mimi sio fundi. Ila kazi nyingine naweza kufanya, hata kumsaidia fundi naweza.
Ndio maana mimi nimekuuliza hivyo kwamba nikiwa na maana.
Ndio.
Unaona? Je, ndio maana nimekuuliza kazi ya ufundi unaiweza?
Hapana.
Wewe sio fundi?
Ila naweza kufanya kazi na fundi na nikajifunza na nikajua ufundi. Mimi naweza kufanya kazi kwa sababu mwisho wa siku si nitaenda nitajua, na mimi nitakuwa fundi.
Mi kazi zipo, lakini kazi zangu ambazo ziko hapa ni za ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo kazi unaiweza hiyo?
Du. Kazi ya ulinzi. Du.
Kazi ya ulinzi ipo hapa. Ndio maana unaona wazee hapa nimewaajiri ajili hawa. Maana wazee ndio usiku wanamudu sana, wanapiga kahawa na nini, kwa hiyo kusinzia inakuwa. Sasa sijajua wewe kijana, lakini naona utanifaa. Je, utaiweza hiyo kazi?
Ah. Bado umesikia ndugu yangu?
Yaani hapa shida moja labda kama yani kazi za hapa ni kazi ambayo watu wameshapitia kusomea, yani wamesomea.
Kwa Kwa hiyo blaza, hamna kazi yote ambayo ukaona mimi naweza nikafanya hata hiyo ya umwagiliaji au ya kufanya hata usafi mazingira?
Kwa kweli nisikudanganye kijana wangu. Nafasi iliyobaki kwanza ndio hiyo hapo, yani ambayo naiona wewe ambayo itaweza ikakufaa. Kwa hiyo kwa kukusaidia tu kama ndugu, nimeona sio mbaya ujipatie riziki kidogo. Basi kama uko vizuri nikuunganishe na wazee. Tena mimi nakuona wewe mjanja mjanja sana. Utaweza ukanisaidia pamoja na wazee.
Kwa hiyo hiyo kazi ya ulinzi malipo yake yanakuwaje? Kiasi gani labda?
Nitakuona kwanza spidi yako na utendaji wa kazi.
Ila blaza, hebu angalia kama kuna kazi yoyote ambayo unaona ukiacha hii ya ulinzi kwanza.
Yaani nisikudanganye ndugu yangu, kwani nikudanganye? Nafasi zipo, umetaka kazi, ndio maana nimekuuliza kazi unaweza?
Sawa sawa blaza. Sawa basi, wacha tuzungumze na ndugu yangu alafu tutaona tufanyeje. Wala hamna tatizo ndugu yangu.
Basi sawa, karibu sana kijana wangu.
Asante bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Mimi napenda sana kijana wangu.
Asante.
Ujumuike na wazee hapo.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya bwana.
Karibu sana.
Kweli bwana ndugu yangu, hii bwana kweli kazi. Mimi sijakataa. Kazi nzuri, lakini bwana ndugu yangu kazi ya ulinzi bwana. Yaani mimi nikiwaza rafiki yangu kazi ya ulinzi hapana. Kweli mimi niache familia nyumbani nije nifanye kazi ya ulinzi nilinde hapa rafiki yangu mke wangu sitaibiwa yule usiku. Kuna Masai anamvizia mwanamke wangu leo kesho. Leo aone mimi nalinda hapa. Yule Masai atakuwa na usiku kucha yuko nyumbani kwangu mlangoni pale. Yaani mimi kweli kabisa nikae nilinde vitu vyao, mali zao, alafu mimi Masai amlinde mke wangu. Ah, hapana.
Sikia rafiki yangu nikwambie. Kama unatafuta kazi usiangalie na mambo ya nyumbani. Usimuangalie mwanamke. Angalia kazi unayoipata. Ngoja nikwambie kitu. Huyu bosi anakuangalia tu kwanza. Naona anakuweka kwenye kazi ya ulinzi, afu baadaye atakuja kukupandia, atakuangalia kadi ya nani yako, kazi ambayo unaifanya, sawa? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilianzia kazi ya ulinzi. Baadaye nikafanyaje? Kanipandisha kwa sababu kazi nilikuwa naifanya vizuri, usiku nilikuwa sisinzii, naona. Yaani usiangalie mambo ya nyumbani. Usiangalie mwanamke nyumbani, sawa? Ni mwenyewe bosi alinianzia kuniwekea kazi ya ulinzi, baadaye akanipandisha.
Wewe Chale, wewe hujaoa bwana wewe. Wewe rafiki yangu.
Sio kwamba sijaoa, na mimi na mwanamke.
Mwanamke wako Chale sio mzuri kama mwanamke wangu mimi. Mimi mwanamke wangu kwanza cheupe.
Hivi mwanamke na maisha yapi vizuri?
Sasa mafanikio bila mwanamke, wewe umeshaambiwa katika mafanikio mwanaume pembeni yake kuna mwanamke.
Yaani wewe wazi usipeleke nyumbani kwa mwanamke bwana. Angalia maisha bwana. Hivi kwa jinsi ulivyo wewe unaweza ukapewa kazi ya kupalilia mahindi utaweza?
Sasa ukishasema kazi ya kupalilia mahindi, sikia mtu ana kazi yake bwana.
Sasa usichakue kazi sasa mwanangu.
Wewe mimi nije niumwe na mimbu hapa rafiki yangu afu Masai amvizie mke wangu amchue kila siku.
Bwana wewe maisha.
Njoo njoo twende hivyo atanisikia bwana.
Maisha yanipiga chini, kwangu giza limetanda, yani kila siku nachokipata
Uf. Maisha kweli yanaenda haya bila kazi.
wengine wanafurahi, mi nikilia tu, au pengine nimemkosea Muumba bila kujua, maana kila nikipata inapotea.
Da. Tutakula nini? Sielewi.
Inapotea riziki yangu nikipata inapotea, hata kula kwangu kwa mashaka inapotea, napoishi napotea
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Pole na kazi.
Kazi wapi mke wangu, sijapata kazi yoyote. Sema pole kwa matembezi ya kutafuta kazi. Kwa maana mke wangu nimezunguka leo. Yaani nimezunguka vya kutosha. Yaani mpaka nimepata kujua kwamba sio wote wanaosoma alafu wanapata kazi kutokana na elimu zao walizozisomea au taaluma yao walizosomea. Mtu kweli anaweza akasomea udaktari na akaenda akapata kazi ya ulinzi au akapata kazi ya mahakama, ukalani maybe hivyo. Yaani mke wangu, kama ningekuwa na mtaji nisingehangaika kutafuta kazi ya kuajiriwa, ningefanya biashara zangu mwenyewe kama light ningekuwa na mtaji.
Kwa ile kutwa nzima umezunguka kazi hamna.
Sasa nimehangaika kote, kazi niliyopata ni ya ulinzi.
Ni kazi mume wangu.
Mke wangu, mimi niende nikakae niwalindie watu mali zao, wao wamelala nyumbani, alafu wewe mke wangu utalala nani hapa?
Na mtoto.
Kabisa?
Ndio.
Mke wangu hata kama ni hayo maisha ya kuhangaika, hapana. Nitapambana tu nipate hela, nifungue biashara au nipate kazi nyingine, lakini sio kazi ya ulinzi mke wangu. Kabisa mtu amekaa na mali zake nyumbani kwake na mke wake wamelala na starehe, mimi namlindia vitu vyake asiibiwe. Hapana mke wangu. Nitapambana kwa hali na mali, lakini kazi ya ulinzi mke wangu mimi hapana.
Yaani mume wangu umezunguka kutwa nzima, umebahatika kupata kazi napo uitaki. Haya, hizi siku tutaishije bila kazi?
Tutaishi kwa kudra Mwenyezi Mungu, lakini sio mimi nikalinde mke wangu. Sio nikafanye kazi ya ulinzi mke wangu. Kazi ya ulinzi wanafanya watu wazima, wazee kama wale unaoona, wale wameshamaliza muda wao tayari. Hawana muda kukaa na wake zao kwa hivyo. Kwa sababu ule mzee tayari unakuta pengine nguvu hana. Sasa mimi mke wangu bado nadai kabisa nikuache mke wangu eti mimi nikalinde. Si ndio Wamasai sasa ndio wanakuja wanapata nafasi vizuri ya kuja hapa.
Mume wangu.
Hapana. Haya, tunakula nini kwanza?
Sijapika. Si wenyewe tumekunywa chai na viazi tokea asubuhi.
Unga hamna?
Unga hamna, yapo mahindi.
Na mtoto yuko wapi?
Yuko hapo nje.
Basi mke wangu chukua mahindi nenda ukasage. Kasage hayo mahindi uje tusonge ugali tule. Mimi njaa inaniuma mke wangu. Sijielewi hapa kabisa, yani akili yangu haiko sawa.
Mboga gani sasa?
Mboga hamna.
Hakuna.
Nachoka mimi jamani. Ndugu yangu Seba, mimi nimekuja pale mimi nina shida. Yaani hapa nimemwacha mke wangu anakwenda nani mashine kwenda kusaga. Yaani tukapata hata ugali. Lakini mwanangu hata mboga sina. Nimehangaika leo kutafuta kazi ndugu yangu, nimepambana. Mambo ni magumu. Nikasema nije kwako kwa sababu jirani yangu ni ndugu yangu, tunafahamiana, utanifichia aibu. Mimi unikopeshe japo 20,000 tu. Mimi mwisho wa mwezi nitakulipa.
Hivi unajua kwamba mwezi huu mgumu na huu mwaka ni mgumu?
Najua ndugu yangu, najua.
Na huu mwaka ni 2026, huu mwezi wa pili. Jua linawaka kali kishenzi, mimi mwenyewe na matatizo nyumbani.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Mimi hali yangu ngumu kweli rafiki yangu. Sasa Seba wewe unafanya kazi lakini ndugu yangu.
Kweli nafanya kazi ila ndugu yangu mimi na shilingi 2000 tu hapa, hii hapa.
Sasa ndugu yangu 2000 nitanunua nini rafiki yangu?
Ndio hiyo nilikopo nayo.
Sawa, ingawa sina hela lakini nipe tu hiyo hiyo ndugu yangu, nipe tu hiyo maana naweza nikapambana hata nikanunua visamaki.
Sawa. Chukua bwana, mkono mtupu wa ulambwi.
Kweli ndugu yangu, lakini sasa kitu kingine Seba, kule kazini kwenu kule nyinyi si mna kampuni pale kubwa? Pale hamna sehemu za kazi pale?
Kule kuna kazi, kuna kupasua mawe, kuna kusawazisha vichuguu na pia vile kuna kuchonga chonga sehemu zile ambazo zimeinuka inuka.
Kazi hiyo nzuri ya kupasua mawe hiyo. Sasa hiyo vichuguu visiki hivyo. Na shilingi ngapi wanalipa? Shilingi ngapi?
5,000 kwa siku, shilingi 5,000 ndugu yangu.
5,000 kwa siku. Sio kazi mbaya, sio kazi mbaya. Sawa, mimi nitakujulisha. Ngoja nipambane kwanza na hii hali yangu ya siku mbili tatu hizi nitakujulisha.
Sawa. Njoo bwana.
Nitakuja ndugu yangu, mimi nitakujulisha ndugu yangu. Maana nina ugumu kweli rafiki yangu.
Sawa sawa. Sawa.
Wanasemaga wahenga wale watu wa zamani, wazee wa zamani wanasema le mficha uchi azae. Leo mimi uchi wangu si ufichi kwako. Leo uchi wangu naweka wazi kwako.
Wewe unapozungumzia uchi wako unaweka wazi kwangu una maana gani? Uongee vizuri bwana, umenitoa usingizini ujue. Unaponiambia leo ufichi haya, wewe utakuonesha kwa nani sasa?
Namaanisha ule msemo wa wahenga mficha uchi azae. Leo mimi uchi wangu si ufichi kwako ili nifanikiwe jambo langu.
Wahenga sasa maneno yao.
Mficha uchi hazai.
Haya sawa.
Mimi nina shida. Nimepambana leo kiasi kwamba yani mpaka kichwa chote kinafanya zzzz. Nimetafuta leo kazi, nimekosa kazi. Na mpaka saa hizi nyumbani hakueleweki, hakujulikani kutalika nini. Sina hata ya kula hapo mfukoni, nina 2000 tu. Nina 2000 tu. Hii. Nikopeshe mimi 20,000 tu. Aje? Tarehe 30 kigonga ndae. 20,000 yako nimekuletea.
Swaiba. Kwanza kabisa mie sihitaji kugombana na wewe katika maisha yangu. Na ndio maana katika nafsi yangu kuna niambia usimkopeshe, usimpe, mtasumbuana. Hiyo nafsi yangu ya kwanza inazungumza hivyo.
Lakini nikuulize swali tu. Wewe unakuja kuniazima shilingi 20,000 wakati mke wako anafanya kazi ya mamalishe. Kwa nini uje kuniazima 20,000?
Nimemwachisha.
Eh?
Ameacha.
Kwa nini aache kazi sasa?
Nisikize vizuri Chumvi. Ile kazi ni ovyo. Yaani yule akifanya kazi pale wanamshikashika huyu, mara kashikwa na huyu, kuna jamaa pale Mmasai pale anamshikashika mara hivi mara hivi. Mimi mambo hayo bana mimi sijafikia.
Wewe kumbe mjinga wewe, ndio maana watu wanakuita potwa ngoma. Hivi wewe mwanangu, badala ya kufikiria mke wako anafanya kazi, hata makoko anaweza akabaki akakusaidia wewe na hali yangu pangu, hali yako pangu pakavu, unaenda kuingiza wivu katika moyo wako. Wewe unajitambua wewe?
Wewe Chumvi wewe, wewe mke wako yuko wapi?
Mimi mke wangu Changudoa nimemwacha.
Ah, Changudoa. Kwa hiyo unataka mke wangu mimi akae pale ashikwe shikwe pale kazini awe Changudoa, si ndio manake?
Wewe jiamini, wewe na Masai nani handsome?
Wivu kwa mke wako lazima. Sisi tumezaliwa wanaume kupambana kutafuta, wanawake wamezaliwa kulea watoto.
Ah. Basi kama wanawake wameumbwa kwa ajili ya kulea watoto, wanaume tutafute, si ndio? Sasa wewe mbona hujatafuta, umetoka kwenu huko umekuja kunigongea mimi hapa? Na mimi mwanaume mwenzio. Ngongo ni lazima 20,000. Sasa hapo umetafuta au umekuja kuchukua kitonga? Eh? Kwa sababu kutafuta kwa uchungu ni utafute mwenyewe, unatafuta kazi unapambana ili utafute kwa uchungu. Nisikilize bwana. Sina hiyo hela.
Na leo mimi ndugu yako unanifanyia hivyo, si ndio maana yake? Sawa. Haya, nashukuru. Hamna neno.
Wewe asubuhi kunapokucha, kapambane, fanya kazi sana. Mlizishe sasa mke wako. Sio nataka umuone nyumbani katulia. Na yeye sasa yule mtoto mzuri akakikaa pale anatulia, unamuona kaa kwenye kioo. Kaa sasa muangalie, kaa kwenye kioo, alafu asili atakukimbia. I swear to God. Na usinilaumu. Akikukimbia ukasema bwana mke wangu akimbia, na kuambia wewe nenda huko. Mwache mwanamke, mpe uhuru.
Sawa, hamna shida. Kama leo ndio umekuwa hivyo, sawa. Hamna shida. Ila wewe ukaa ukijua mimi ni ndugu yako. Wewe unashindwa kunisaidia mimi mavyumba yote hayo uliokuwa nayo hayo, unachukua kodi unapangisha kila mwezi, unashindwa kunisaidia mimi 20,000 na nitakurudishia. Kweli mimi ninaondoka na hii 2,000 kweli ndugu yangu, hii 2,000.
Sikupi. Sikupi na hela sio kama sina ni hizi hapa. Ila nataka nikufundishe. Wewe ni mwanaume mwenzangu, pia wewe ni rafiki yangu. Kama sijakufunda mie, usitegemee utafundwa na mtu mwingine. Mimi ndio naitwa Kungwi Dume. Ushaelewa? Chumvinyingi hapa hilo title kutokea huko Undengerokoni na kufunda. Mwanamume wewe usijazwe na wivu alafu kazi hauna. Unaenda kumuonea wivu mwanamke alafu mwenye kazi hauna, huna mchongo wote.
Sawa, hamna shida.
Na pale kwenu kuna kijiwe cha boda boda kwa pembeni, waangalie wale masela wale. Viatu vyao vikaigi hivi wale. Wanagusiaga tu hivi. Kabla kuanguka lakini wako spidi kinyama, watamchukua. Ngozi nyeupe ile. He. Wewe 20,000. Oya. Lakini bado sijakuacha mbali sana. Umeelewa mwanangu eh? Kesho nina mchongo. Mchongo wenyewe uko hivi. Kuna sehemu nakwenda kuzibua. Nataka nijichanganye tena mpaka majirani wajue kama kazi yangu nini. Hiyo nikipita njiani ndo nasikia harufu ya nguo zangu. Ukatokea wapi kwenye mishe gani? Kuna kazi yana kunini haya. Lakini naambia acheni na mimi.
Maisha yanipiga chini, kwangu giza limetanda.
Unashangaa nini mume wangu?
Ah, bwana we, unajua tena. Ndio najiandaa hivyo niende kwa mihangaiko, lakini sasa unajua katika maisha bwana kuna vitu unavifikiria sana. Wanasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani ya moyo. Lakini sasa utamjua Mungu utakuwa na amani ya moyo, lakini hapa na ukifikiria swala la kula nalo kumjua Mungu nako kidogo kuna shida. Lakini ndio tunapambania hivyo hivyo tunahangaika anyway. Njaa. Sawa sasa mimi acha nitoke nikapambane. Unga upo si ndio?
Mume wangu hamna unga.
Na wewe kwenye akiba zako huna hata 2,000? Huna chochote?
Sina.
Sijui naagaje mwanaume hapa leo.
Unasema?
Damswaki ipo?
Eh, damswaki ipo.
Ah, sawa.
Mbona kama upo sawa leo mume wangu?
Ah, niko nafikiria kama nitakuwa nimepata hela vitu gani vya kurudi navyo, ndio nilikuwa napiga mahesabu nirudi na kitu gani na kitu gani, ndio maana nikakuuliza pia na nini. Pale kwa Mpemba pale kuna hela mimi niliacha pale.
Sijui ukachukue pale vitu vya kupika au tufanyeje? Ngoja. Kwa Mchaga pale. Aha, sawa. Lakini unga si upo kidogo hata kumkorogia mtoto uji?
Yaani hakuna chakula, mtoto amekula kwa jirani. Hivyo unavyomuona anazunguka zunguka nje hapo.
Sawa. Basi mimi wacha niende. Wacha niende, nitawahi kurudi, sawa?
Utawahi kurudi?
Eh, nitarudi mimi, nawahi kurudi. Kama utaona itafaa, nenda hata hapo kwenye hili shamba la huyu mama nani? Mama Aga yule. Ongea naye akugea hata viazi vitamu vile. Katengeneza kidogo, mambo yakawa mazuri. Mimi wacha nikapambane, sawa? Au niende naye mtoto?
Mtoto wa nini? Na unaenda kutafuta kazi. We nenda, uwahi kurudi, ujue huko hatuna chakula.
Ngoja nirudi.
Muumba bila kujua, maana kila nikipata inapotea. Inapotea riziki yangu nikipata inapotea, hata kula kwangu kwa mashaka inapotea, napoishi nadaiwa inapotea, nikipata inapotea. Inapotea.